Ninaitwa Dr. Andrew Komba, ni mkurugenzi wa uratibu wa sekta Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuhusu mchakato wa uandaaji wa sera pamoja na programu ya kuimarisha tawala za mikoa na serikali za mitaa, ni mchakato ambao umeanza nyuma kidogo. Hususani ninaweza kusema kabisa kwamba mchakato huu ulianza mwaka 2017 ambapo serikali iliamua kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera iliyopo sasa, sera ambayo inapatikana kupitia andiko la kisera la maboresho ya serikali za mitaa ambayo ililetwa na serikali au ilitungwa na serikali mwaka 1998. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2017 mwezi wa 9 tulifanya tathmini ya kuangalia kwa namna gani tumefanikiwa na mara gani ambapo hatukwenda vizuri katika utekelezaji wa sera hiyo. Kwa hiyo tathmini ile ilipelekea kutujulisha kuwa yako maeneo makubwa mengi ambayo yalikuwa na mafanikio, lakini pia kulikuwa kuna dosari kadha wa kadha. Mtafahamu kwamba toka tuanze kuitekeleza sera hiyo sasa ni takribani miaka 21 kuanzia mwaka 1998 mpaka sasa sera ya ugatuaji wa madaraka ina umri wa miaka 21. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mabadiliko mengi yametokea ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo andiko assessment iliyofanyika ilionyesha kwamba iko haja ya kuja au kuuisha au kufanya mapitio ya ile sera na kuja na sera mpya. Kwa mchakato wa uandaaji wa sera mpya ulianza mwaka 2008 2018 ambapo kazi kubwa zilizofanyika wakati huo zilikuwa ni kufanya study au kufanya tafiti ya mambo gani ya msingi yanayotakiwa kuingizwa katika sera. La kwanza tulilolifanya ilikuwa ni kufanya study ya kuangalia mgawanyo wa majukumu kati ya wizara za serikali kwa maana ya wizara kuu, wizara za kisekta, mikoa pamoja na serikali za mitaa. Kwa hiyo kazi hiyo ilihitimishwa mwaka 2018 mwezi wa 9. Kwa hiyo study ile ya functional review pamoja na ile assessment iliyofanyika ya D by D kwa pamoja zilitengeneza kitu tunachosema situation analysis ya rasimu ya sera ambayo tunaiwasilisha sasa hivi. Kwa ujumla wake, sera hii ya ugatuaji wa madaraka ambayo inapendekezwa ina taswira tofauti sana na sera iliyopo sasa ambayo tunataka kuiondoa. Maeneo ambayo yana tofauti ni maeneo kwanza, sera hii imeweka mkazo mkubwa, hii inayopendekezwa, katika masuala ya ujenzi wa uchumi wa mamlaka za serikali za mitaa kwa kuweza kujenga uchumi wa jamii kwanza. Tunaamini ukiweza kujenga uchumi wa jamii zetu, jamii zetu zitaweza kuchangia mapato katika mamlaka za serikali za mitaa, na mamlaka za serikali za mitaa zitaweza kukusanya kodi pamoja na tozo zingine zitakazoziwezesha kutoa huduma bora katika maeneo husika. Kwa hiyo hilo ni eneo moja. Kwa hiyo sera ya ugatuaji wa madaraka ya sasa inaangalia sana swala la ujenzi wa uchumi katika ngazi ya jamii. Eneo la pili inaangalia sana swala zima la ushirikishwaji wa sekta binafsi, lakini vile vile kushirikisha asasi zisizokuwa za kiserikali katika utoaji wa huduma. Na katika swala la sekta binafsi tunaangalia katika maeneo yote, katika utoaji huduma, lakini katika kushiriki katika upelekaji wa maendeleo. Lakini mtafahamu pia sasa tunazungumzia Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo sera hii pia inaangalia sana ni namna gani mamlaka ya serikali za mitaa pamoja na mikoa zitashiriki kikamilifu katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo linaangaliwa. Lakini mambo ya msingi ambayo yanatakiwa kufanyika katika sera hii ni kupata sera ambayo itakuwa ina maridhiano ya wadau wote, na ndio maana mchakato tulioufuata katika utekelezaji wa uandaaji wa rasimu hii ya sera ya ugatuaji wa madaraka umeshirikisha watu wote, wadau wote, kwa maana sekta binafsi, asasi zisizokuwa za kiserikali, ngazi ya vijiji. Tulifanya warsha mbalimbali katika mikoa yote Tanzania bara, mikoa 26, ambapo halmashauri pamoja na wilaya zilichaguliwa kushiriki katika kuweka maoni na mawazo yao katika hii sera. Kwa hiyo zoezi hili lilikamilika katika mwaka ulioisha na hata mwaka huu katika miezi ya mwezi wa pili na watatu tulifanya haya mazoezi. Lakini baada ya kukamilisha kupata maoni ya wadau wote, Leo hii ni nini kinafanyika? Baada ya kukamilisha kupata mawazo ya wadau wote katika ngazi zote mpaka wakuu wa mikoa walishirikishwa. Sasa tunachofanya, tumewaita wakurugenzi wanaosimamia sera na mipango kutoka wizara zote za serikali. Nasema wizara zote, hakuna wizara hata moja ambayo imeachwa. Wakurugenzi wa sera na mipango ndio think tanks za wizara. Wao ndio wanaosimamia masuala ya research, wanaosimamia masuala ya sera na wanaosimamia masuala ya mipango na bajeti za wizara husika. Kwa hiyo wameitwa hapa leo hii, watakaa hapa kwa siku mbili kujadili maandiko yote matatu yatakayowasilishwa katika siku hizi mbili. Watajadili rasimu ya sera, watajadili mkakati wa utekelezaji wa sera, lakini pia watajadili program ya kuimarisha tawala za mikoa na serikali za mitaa ambayo hapo awali ilijulikana sana kwa jina la program ya maboresho ya serikali za mitaa. Kwa sasa tunakwenda kuimarisha, hatufanyi tena maboresho, tunaimarisha na kujenga uwezo wa tawala za mikoa na local government ili ziweze kutoa huduma na kupeleka maendeleo kwa jamii. Kwa katika siku hizi mbili, hilo ndio dhumuni kuu, na tunatarajia baada ya wakurugenzi hao kuweka maoni yao, tutayaingiza katika rasimu hiyo na yatakwenda sasa kuwasilishwa katika kikao cha kazi cha makatibu wakuu, ili nao watakapolizia tuweze kupata mchakato wa kupeleka sasa katika ngazi zinazohusika, kwa maana ya kupeleka katika cabinet secretariat, lakini baadaye kwenda katika kikao cha makatibu wakuu ambacho kinafanya maamuzi na baadaye kupeleka andiko hili au maandiko yote haya matatu katika baraza la mawaziri kwa ajili ya kuomba sera ipitishwe na baadaye ifanye kazi. Tunatarajia hayo yote yakikamilika mnamo mwaka 2020, kwa maana tutakapokuwa tunaanza Julai katika mwaka wa fedha unaoanza 2021, sera hii itaanza kutekelezwa kupitia bajeti hiyo, na programu yake ni ya miaka 10 kuanzia mwaka 2021 kwa maana ya mwaka wa fedha.